Na kati ya nyimbo, video ama audio zinazofanya vizuri sana sasa hivi hapa Tanzania au katika mitandao au katika yani hivyo, yani kwa ujumla ni wimbo wa Diamond Platnumz, ile remix aliyofanya na ile ya Yope, I mean remix fulani vya dance fulani vya alifanya na mwimbaji fulani hivi kutoka huko Kongo. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana sasa hivi, iko number 1 on trending. Ni wimbo ambao hata mimi day one nilipouona kidogo, yani unajua ni wimbo ambao ni mzuri kwa kweli, na alitoa yani aliutoa I mean Septemba kama 7 hivi, kitu kama hicho, unajua. So ni wimbo ambao unafanya vizuri. Sasa tayari ameshaanza dance challenge yake, yani Yope challenge. Sasa kitu ambacho kimewaweka watu midomo wazi, kitu ambacho watu wengi sana wanashangaa ni baada ya hiyo dance challenge ya Yope kufanya na Diamond Platnumz pamoja na mke wake ama kipenzi chake ama hivyo yani mke wake mtarajiwa. Amefanya naye dance challenge ya Yope ise, ni kitu ambacho bomba sana, kinaonekana vizuri sana. Na hawa watu bana, unajua bana, ukitaka kumjua Tanasha anajua kucheza, angalia hizi challenge. Kwa sababu hata ule wimbo wa Inama wa Diamond Platnumz nakumbuka nani, I mean Diamond na Tanasha pia walishawahi kufanya nani dancing challenge yao, na sasa hivi tena tunakuja kuona amefanya challenge ya Yope. Say ni watu wanacheza vizuri, wanapelekana vizuri kabisa, haijalishi kwamba ni mazoezi, lakini vile vile unajua Tanasha sasa hivi ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Yani sasa hivi tunasikilizia tu siku, maana yake vitu tayari vimeshafanyika. Say kama ile I mean baby shower tayari ishafanyika. So watu wengi wanajiuliza kwamba jamani, mbona mambo kama umefanyika haraka hivi alafu mtu mwenyewe bado hatuoni hata kama kajifungua na vitu vingine. Sasa hivi mtu analala anaamka mbio mbio kwenye Instagram au kwenye mitandao ya kijamii kuangalia kama Tanasha amejifungua ise. Lakini kiashirio cha kwamba Tanasha bado hajajifungua ni hii video ambayo wameifanya, I mean ya kucheza hiyo dance challenge ya Yope. I mean ni wamefanya vizuri sana, wamecheza vizuri sana, design fulani kama Tanasha amechoka sana, lakini anajitahidi vile anajitahidi, yani kabisa unaona kabisa katumbo yani kama mtu ambaye anataka yuko mbioni kujifungua, yani alivyokuwa awali na sasa hivi ni tofauti, lakini ni mtu ambaye anajituma. Unajua mazoezi kwa mama mjamzito ni yanafaa sana. Yeah, of course ni afya mazoezi kwa mama mjamzito. Kwa hiyo Diamond anafanya kitu kizuri sana kumchezesha mke wake na vitu vingine kama, japokuwa ni mjamzito lakini sio mvivu, anajituma na vitu vingine kama hivyo, tunamuona kabisa yani, unajua kundo hivyo bana, hehe, kama inavyoonekana hapo ameamua kufanya dancing challenge yao ya Yope, na hata wewe pia unaweza ukaifanya vile vile, ukamtumia Diamond Platnumz naye akakutuma kwenye Insta yake na yeye ukapata shavu. Unajua mtu kama huyu bana, siku akikupost naye kidogo unajiona kama ni mtu. Unajua kuna vitu vingine ukivifanya bana, na yani hata vile ndio maana watu wengi sana wakienda kwenye stage, I mean wakienda kwenye ma event ambao wanakutana na wasanii wanatamani hata wapige nao selfie, kwa sababu ni vitu adimu sana kuvipata, unajua. Na ni fulani hivi mtu ukimuona kama hivi siku kukumbatiana na Diamond, mtu kabisa anatoa machozi. Nimeona clip fulani hivi ya dada fulani hivi ambaye alifanikiwa kuonana na kukutana na Diamond Platnumz na akamhagi, akampa kiss, yule dada akawa analia. Sasa mafans wakaanza kusema jamani, sasa mtu mpaka kutoa chozi kama hili inakuwaje wakati mtu kabisa na mke wake, hata kama ushabiki sasa ni umezidi, ni too much. Unajua kuna ushabiki halafu ushabiki, au kuna kupenda halafu na kupenda. Sasa ndio hivyo, yani yule mdada alionekana yani kafa kaoza kwa Diamond, kwa sababu mtu kaonana naye kamkumbatia kamkiss, lakini bado alikuwa yani kama ni kitu ambacho ni cha ndoto, yani kwa kama ndoto fulani hivi, na nahisi aliota yule dada kwa kweli. Hakuamini kile kilichotokea, ndio maana machozi akawa yanamtoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa wana wasanii ni watu ambao ni mara chache sana kukutana na hasa hawa watu wakubwa wakubwa wakina Diamond na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unapopata fursa ya kufanya kitu then akakipokea akakifanya hivyo, yani ni kitu ambacho kinafurahisha, na hata mwenyewe utajikuta kwenye nafasi nzuri, utajikuta na wewe umeenjoy for somewhere else. Kwa ndio hivyo dancing challenge ya Yope inaendelea, na sasa hivi inayo hit ni hii ya Mondi pamoja na Tanasha. Bana, design fulani hivi wanacheza vizuri pale kama inavyoonekana, lakini vile vile kama nilivyokuambia Diamond amefungulia hiyo challenge na unaweza ukai nani then ukamtag hivyo naye akakuposti, mambo yakaendelea kama unataka kupostia kwenye page ya Diamond Platnumz. Na kwa uhuru hapo wa kuangalia video vizuri sana, then uta comment na kulike, usisahau pia usisahau kushare vile vile. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Mary Joseph.